Za kuangalia maiti za Watanzania, za kuangalia yale mauaji yaliyofanyika that I've been watching every day. I think it's finally taking a toll kwenye kichwa changu, kwenye roho yangu, yani hivyo, yani it's mentally taking a toll on me. But I'll be okay. Kuna kitu kinanibother sana. Alafu yani it's really bothering me. Yani nilikuwa namsikiza Mwigulu anavyoongea kwenye ile press. Nilikuwa namsikia Mwigulu anavyoongea. Sikusikia hasira, but rather niliumia mpaka nikajikuta naanza kulia. Hata sasa hivi naongea, yani I want to start crying. Yani ni jinsi Mwigulu anavyoongea. Yani hakuna ile empathy, hakuna ile kujali vifo vilivyotokea, maisha ya Watanzania yaliyopotea. It's like Watanzania waliokufa, yani hawa, they don't matter. Yani it's like wameua panya. Yani jinsi wanavyochukulia issue so simple. It's like wameua panya. Wanaongelea zaidi sijui vitu vilivyoharibika, mali zilizoharibika. Kwenye maafa yote yanayotokea duniani. Wewe tafuta habari za maafa zozote.